Wataamini, nimeshawatolea sadaka. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Nimeshawatolea nini? Sadaka. Hawana ujanja, wamebanwa na Mungu Baba. Kamatwa Roma kabisa, utaenda tu, umeshatolewa sadaka. Sadaka imemwagika mamilioni kwa ajili ya dunia. Utaamini kwa jina takatifu la Mfalme Zumaridi. Okay? Atukuzwe mfalme. Yaani natamani sherehe ndio ingekuwa leo. Yaani si kwa nini imeisha haraka hivi kweli? Sema hata hivyo natamani hiyo. Yaani natamani kama tungeiwahi tukaimisha ile wiki ikawa leo. Nami nasimama mbele ya madhabahu takatifu mbele za Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kutoa shukrani za dhati mbele za Mungu, kwa sababu sio kwa ufahamu wangu, hata wewe sio kwa akili yako, hata kwa zile zawadi ulizozitoa, sio kwa ufahamu wako. Wote kabisa tumewezeshwa na Baba aliyeziumba mbingu na nchi. Sema amina maana ya Bwana. Tumewezeshwa na Mungu, watumishi wa Baba. Kwa akili ya kibinadamu ni kitu ambacho hakiwezekani. Atukuzwe mfalme zaidi. Nami siku sita kutoa sadaka. Japokuwa nimemwaga hela nyingi sana, nilivyokaa kutathmini ile pesa nilichanganyikiwa, sasa hivi hela nimetoa wapi? Nimetoa pia mamilioni yote haya. Ainuliwe mfalme zaidi. Lakini kwa sababu yeye ndiye Mungu na sherehe ilikuwa ni ya kwake, alikusudia hivyo. Kwa hiyo yeye ndiye alizileta na zikatoka. Sema amina Bwana mfalme zaidi. Hivyo na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyezitenda mbingu na nchi. Amefanya ukombozi mkubwa sana katika roho. Katika mwili hatuwezi tukajua, lakini katika ulimwengu wa roho ukombozi ambao Mungu ameufanya.
Mungu. Wanadamu mngelia sana, mngelia sana, mngeambulia kunywa sumu na kufa. Mngelia sana, msingeweza kuona uso wa Mungu katika maisha yenu, kwa sababu tayari mlikuwa mmeshatolewa kafara, tayari mlikuwa mmeshamwagiwa masadaka na masadaka. Shetani alimwaga sadaka na sadaka, kafara na kafara, ili akukamate wewe akuunganishe naye. Mungu anapokuangalia anakutana giza, hakuoni. Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme. Mafunuo ambayo Mungu Baba aliyonipa mimi Zumaridi, hakuna mtu yoyote aliyompa. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Hakuna hata mmoja aliyeweza kumpatia mafunuo ya kutolea dunia sadaka. Kwamba Mungu sasa aiangalie dunia. Mungu sasa awatazame kondoo wake. Mungu sasa achukue hatua ya kuwasaidia wanadamu walioko chini ya jua. Ilikuwa never hapa. Sema amina. Lakini wewe leo uliyekaa mahali hapa umepata neema kubwa ya ukombozi. Neema uliyoipata kukutanishwa na kiongozi aliyetumwa na kutokea na mwenye uchungu na wanadamu. Hata leo anamwaga mamilioni kwa sababu wewe ukombolewa kuunganishwa na Mungu. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina tena mwana mfalme Zumaridi. Katoa sadaka, japokuwa watu waliwatangazia makanisani, wakaambia msisubutu kwenda, kama mnajipenda nendeni mkafe. Yule mama anatoa kafara ya kuunganisha watu kuzimu. Makanisa yote walitangaziwa, walitangaziwa baada ya tangazo la Star TV kutoka, baada ya zile kadi kutoka, baada ya tangazo la gari kutoka, walitangaziwa makanisani, wakawekewa fence ili wasikanyage, lakini wengine walitoboa ukuta wakakanyaga. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Tangazo lilitoka kabisa kwenye makanisa, wakasimama viongozi wa dini wakatangaza mama yako kwa mwaka wake wa kafara, huu ni mwaka wake wa kumwaga damu, mwaka wake wa kuchawi kuona sherehe ya ng'ombe 10, huu ni mwaka wake wa kuteremsha. Mwaka wa Bwana uliokubalika umefika, hawataweka fensi tena kwa jina la Mungu ndani ya Zumaridi. Mungu atatawala, ataunguruma dunia nzima. Nani ataweka fensi wakati anaona? Nani ataweka fensi kwa matukio anayoona kwa macho yake? Atakubali kuwekewa fensi nani? Hayupo mwanadamu atakayekubali kuwekewa fensi wakati na macho yake na akili zake timamu anazo na anaona, na akili ambazo Mungu alimpa anazo, anashuhudia kwa macho yake. Atakubali kuwekewa fensi? Waache sasa weke fensi. Wale ni kondoo wa Mungu, watachomoka tu. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Ni kondoo wa Mungu, ni kondoo wa Alfa na Omega, na lazima warudi walikotoka. Watachomoka, watakutanishwa na Mungu aliyowatengeneza, watakutanishwa na Injili iliyo hai, watakutanishwa na utukufu wa Mungu aliye hai. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Haleluya! Haleluya kanisa. Mimi napenda kuwa hapo chini. Watakutanishwa na Mungu na baba yao mfalme. Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Hata kama wataweka fensi namna gani, wataziba ukuta wa nondo, ukuta wa zege wa chuma utabomoka. Kwa jina la Mungu, wote wamechoka na maneno, wanataka vitendo. Au unasema uongo mwana mfalme Zumaridi? Watu wamechoka maneno, wanataka nini? Vitendo. Watu wanataka vitendo. Mtu alikuwa hani, anakuja. Sema vile mwana mfalme Zumaridi. Alikuwa haendi haja. Yule mama mko wapi? Si Uganda, sina. Haendi haja. Sasa tumwombea juzi na mama Petro ameenda haja mara tatu mfululizo.
Kwa hiyo Kiswahili maombi yalipita na akashusha mzigo ya kwanza, ya pili, ya tatu kwa flash. Si ndio mtumishi wa Mungu? Si mtume message hiyo. Mbona mwezi mzima alikuwa hajaenda choo. Sasa wewe mtu akishakaa siku mbili tu anahangaika. Siku tatu tu mtu anaanza kuhangaika, tumbo inajaa gesi. Sasa ilikaa mpaka siku 30 na makadhaa haendi choo. Mtumishi wa Mungu hapa. Tukamwombea siku hiyo hiyo usiku. Asubuhi yake. Sasa tena sio magumu. Yamelainishwa na Roho Mtakatifu. Huyu ni Mungu. Mwingine jana si juzi alirudiwa na feri. Hivi feri inaweza kurudia feri. Feri imeshakuwa nanga, imeshafika katikati ya maji. Mtumishi wa Mungu hapa akasimama hivi ameachwa na feri. Tubariki Baba. Tubariki Baba. Baba, nguo zangu zimeenda Baba. Nguo zangu Baba zimeenda. Kumbe yule kapteni anamuona huyo anaongea. Kashafika kule katikati ya maji. Zumaridi Baba, Baba, nguo zangu zimeenda Zumaridi Baba. Zimeenda nguo. Sasa yule kule akamwona kule anaendesha feri. Akasimamisha. Akamwambia yule mwenzake kutana naye hivi sasa afika pita yule mwenye feri anatoka kule, huyu anatoka huku. Akamstopisha, ngoja kwanza simamisha feri kwenye maji nimfuate huyu mama. Nishaona hayo. Si kweli baba? Akarudiwa. Feri ikarudi, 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 feri ikamfikia. Ikamwambia mama, panda tu, nimekurudia wewe na ile kule feri nimesimamisha kwa ajili yako. Barikiwe. Nikamwambia wale waliokuwa kwenye feri wakasema huyu ni mtu wa mbunge. Haiwezekani. Huyu ni mtu wa rais hamna. Huyu ni waziri. Huyu ni waziri huyu anaenda anaelekea Chato, huyu ni waziri huyu haiwezekani. Na yule baba akamwambia tangu nimeanza kufanya kazi sijawahi kumrudia mtu. Wewe mama una nini mpaka nikurudia wewe kwenye maji? Sawa. Una nini mpaka nirudi? Feri imeng'oa nanga imefika katikati. Inaelekea Busisi huko. Wapi si huko Busisi kuelekea Sengerema. Ikarudi na yule mwingine akaambiwa simama hapa. Simama kwanza hapa nimrudie yule nitoka kwenu uende. Akasimama yule mwingine. Akafuatwa mwana wa mfalme. Sema amina wana mfalme Zumaridi. Watu walimwangalia mara mbili mbili wakajiuliza huyu mama ana nini? Wewe mama ni waziri au mbunge au ni rais au ni nani? Wakamfuata watu ndio kwenye feri, wakamfuata na kumuuliza, wanamkimbilia. Haijawahi kutokea. Feri ni sana meli kuache irudi. Na wewe unakuja na ushuhuda mwingine. Je, kuona hebu sema hapo sasa.
Ainuliwe mfalme. Yaani mpaka natetemeka baada ya kusikia hivyo, kwa maana kwenye njia ninayofanya kazi Mungu wangu. Yaani nasimamia mradi huko Sengerema kila siku, kwa wiki naweza nikaenda mara tatu. Feri huwa inaniacha sana, sijawahi kuona feri inarudi, yaani mpaka natetemeka.
Feri hairudiki. Iking'oa nanga imeng'oa. Ni sawa na treni. Feri sawa na treni, sawa na meli. Hairudi. Sasa imerudi hiyo mwana Zumaridi baba, leta jina Zumaridi. Zumaridi baba, nguo zangu zimeibiwa baba. Zimeenda nguo zangu Zumaridi baba. Zumaridi nguo zangu zimeenda baba. Zumaridi maana yeye aliingiza sijui akatoka, sijui akaenda chooni. Na choo ziko mle mle, naye akapigwa kofi akaenda choo za nje. Sijui aje kupanda feri hajui maana ya choo kati ya Bukoba. Na nguo zangu ziko mle. Nguo zangu baba, Zumaridi. Zumaridi amesimama kwenye maji, hawezi kupiga hata mguu mmoja kwenye ndani ya maji. Hawezi kupiga mguu mmoja kukimbilia feri. Zumaridi baba, baba nguo zangu zimeenda baba. Baba nguo zangu. Feri kasimama.
Nikamwambia yule mwenzie, simama, stop, muendee huyo mama. Na yule baba akamwambia, nimeiona roho yako, panda kwenye feri twende. Nimeiona roho yako, panda. Hey! Watu wanakimbia mpaka naanguka kabisa kwenye maji, huwa inaenda tu. Mimi nishashuhudia Kigamboni. Mtu alikufa kwa sababu kukimbilia feri. Anakimbia kwenda kuruka, akaenda akajipigiza akafa. Na feri ikachomoka, hata amekufa hairudi, ikaenda tu ng'ambo. Mungu azuie, Mungu atumishi wa Baba. Tunaanza kuona matendo yake makuu. Tunaanza kushuhudia utukufu wake. Nikiwaambia kwamba mna vitu msibishe. Mmejaa vitu madini ya thamani, msibishe. Tetemeka. Tuambie na sisi.
Ulimvunjia umauti. Alisema sikumwambia mtu yeyote, nimesafiri baada ya mlima wa 10. Nimerudi kesho yake Jumamosi baada ya mlima wa 10. Alisema nimefika Igunga. Yaani nimeenda kugongana gari uso kwa uso, ni karibu hapa na hapa. Nilimaliza nikasema ni nini hiki, nilifumbua macho kama usingizi. Fuso inakuja tunapovaana. Baadaye nikapindisha gari, wengine wote wamelala. Nikatetemeka nikasema ni Mungu kanibariki kwa hivi. Unaona, babu aliniambia mume wangu mbele kutakuwa kuna umauti. Na ulivunja. Ulipovunja mlima wa 10 tu tarehe 12 ulisomea ramani. Ramani ilisomwa tarehe 12 mwezi wa 6. Imekuja kutokea Jumamosi, Jumapili tukapokea mlima wa 10. Jana ndio alikuja kunisimulia, alifika usiku akasema hivi, sijawahi kuona, sijawahi kuendesha katika maisha yangu yote udereva wangu. Yaani ajali ilikuwa ni kubwa, sijawahi kufanya kazi miaka yote nikapata ajali kama hiyo. Lakini nilikwepesha ni hapa na hapa. Nimenusurika na mpaka sasa hivi sijaelewa ni nini kimenusuru. Nikamwambia, nilikwambia njoo nikupe ujumbe, nimeambia kwa Mfalme Zumaridi ambaye ni Mungu wangu. Picha baba nilichukua kwenye madhabahu siku ya sherehe. Nikamwambia huyu ndio Mungu wenu, huyu ndio Mungu wangu mimi, na ndiye amekuponya hiyo ajali. Nilikwambia njoo, ukasema nimeshusha mzigo naondoka. Nikasema basi siku ukija ufike ili nije nikupe message yako niliyopewa kwa Mfalme Zumaridi. Akasema ni kweli, ni yeye aliyoniponya kweli, wanadamu kwanipandia ili nipate umauti. Ningekuwa nimekufa mimi kwangu usingeliniona. Nikasema baba yangu, nilitetemeka. Nikasema Mfalme Zumaridi, sina cha kukupa baba, endelea kushika familia yangu, endelea kunishika na mimi baba, niko chini ya miguu yangu.
Miguu yako. Amechanganyikiwa sasa miguu yangu. Umeona tuivunja mauti kweli. Tena ilionekana kama hii mauti iko haraka sana. Ilivyoonekana kama hii mauti iko haraka sana, yani mauti inaenda kufa haraka sana. Akaleta picha ya mume wake, tukavunja ile mauti. Na mpaka sasa hii picha sio ndani huko. Tuivunje na mtumishi wa Mungu. Tukaikamata ile mauti, akaleta sadaka, tukaipiga, tukavunja, tukamwekea ulinzi. Sasa unaona sasa kilichompata. Ina maana asingekuja huku kusoma ramani. Mume wake alikuwa anakwenda. Ile mauti Mungu akaiona ikafunuliwa. Imefunuliwa ile mauti, akaleta sadaka tukapiga. Umeona Mungu amemwepusha.
Sasa hivi kaamini, kasema hakika yule ni Mungu. Niko Uislamu lakini nitafika tu.
Umeona watumishi wa Baba tunavyotengwa na mabaya ya Mungu asubariki. Kinaona kitu kabla kijafika. Aya mtoto wa Mara huyu hapa sasa ndio mauti. Mtoto wa Mara huyu nani? Huyu hapa. Siku hiyo hiyo. Kaonewa mauti, ajali ya basi. Hapa panaambiwa hii ajali iko haraka sana. Iko haraka sana ajali ya basi. Siku hiyo hiyo huyu hapa ilitaka kupua basi hapa. Alitoka, yani basi ilipita hivi. Watu pale walishika hivi. Angalia watu wote. Watu wamekwenda. Zumaridi alipangua.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Hakika tunaye Mungu tena wa ajabu. Mimi alichonitendea zani tangia kuzaliwa sijakiona. Wafanyakazi si wapo hapa? Watu wakistaafu wanafanya nini? Si wanapata shida kupata hela zao. Sasa mimi nimepata hela kabla ya siku 3 kustaafu, hela yangu ilikuwa imeshaingia kwa kupitia huyu babangu. Nimeshangaa na kundi lililopata hiyo hela ni hapa tu Nyegezi, Tanzania nzima hawajapata. Wananiuliza ni kwa nini nyinyi mmepata hela, mmetumia njia gani? Mimi nasema ni siri yangu, ila mmoja nilimwambia kwamba kwa kupitia mimi ndio maana umepata hela. Wewe si unanicheka ni Muislamu nakaa hapa, lakini kupitia lile banda unayosema banda la nguruwe umepata fedha. Kwa hiyo nilikuwa nifunge safari kwenda Dar es Salaam kwenda kufuatilia, na maana siendi tena, maana hela ishaingia. Tukuze Mfalme Zumaridi.
Piga makofi na nderemo mbele za mfalme Zumaridi. Haleluya! Umeona watu wengine wastaafu mpaka leo hawajapata hela zao, wanahangaika mpaka leo. Mtumishi wa Mungu tayari ameshaingizwa pesa, mshahara wa mwisho na ulamba juzi na hela yake ikaingia pension yote pia, mamilioni ya pesa. Hiyo usianze kuomba, usianze sasa baba, usianze kuomba mtumishi wa Baba. Yana kazi kubwa ndefu tena, kazi iliyopo ni ndefu sana mpaka hela zimepungua. Aendelee mfalme Zumaridi, apewe sifa mfalme. Kwa hiyo watumishi wa Baba, Mungu tuliye naye ni Mungu. Ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, hata akiweka vigingi. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akifikia wakati vigingi vitatoka vyenyewe. Sasa yupo anapanga na kabineti yake yote ya mbinguni, anapanga. Simama kiume, tetea karama yako, simamia huduma yako ulichopewa na Mungu ndani ya Zumaridi, kisimamie. Yaani tena nasema kisimamie ulichopewa. Wewe ni mwinjilisti, jitahidi, jitahidi, unakwenda kufoka katikati ya mataifa. Jitahidi, jitahidi mwana mfalme Zumaridi, jitahidi mtumishi wa Baba.
Nazo nyingi zinakuja na zenyewe kichwani, zinakuja sio mtu anakuwa na staili moja, mnachoka hata kuangalia. Sema amina. Uwe na amani, tena amani ya kutosha. Umempata Baba Mungu wa majeshi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Pale tusicheze. Mmempata Mungu wa kweli, mkibana kucheza furu kujiachia. Mwenye kuongea na aongee, umeshasoma utaratibu ya kijinga. Mautaratibu ambaye yana dhambi ndani. Mautaratibu eti jamani, mbona hana utaratibu anacheza hivi? Waje utaratibu anajifanya huko hivyo, amejaa dhambi na uzinzi na uasherati wa kutosha. Au unasema uongo? Wajifanya kama manguo anafunika mpaka humu mpaka juu na hapa anapiga tena miwani. Huku ana mambo ya kutosha na ushirikina ya kutosha, mauzinzi ya kutosha, kwenda disco sana, kuweka mambo yao kwenye mikoba, wanaingia mziki na kutumizwa hapa. Hapa asubuhi anajifanya eti mpaka chini. Mpaka chini anavuta mpaka chini. Kumbe ni fisadi. Wengine wanaja sijui nini anafanya. Kumbe ameficha uovu mle wa hatari. Sikuwa nicheze tu nijulikane mmoja anacheza basi. Au vipi je? Ndiyo. Ndiyo. Mbona umependeza kwa mzuri umependeza kuja mweusi kweli hapa. Sasa amevaa kandauni. Zumaidi huyu alikuja mweusi kama sokwe. Yeye mwenyewe anasema nilikuwa sokwe. Nilikuwa sokwe, Zumaidi umenipendezesha. Sasa ona kasura beautiful. Beautiful. Cheki, aliyemwona mara ya kwanza sasa hivi, hebu angalia sura hii. Nani alimuona siku ya kwanza kule? Alikuwa hivi. Sasa alikuwa mweusi kama mzee ya kuti yote. Yetaka kama amevalisha ngozi nyingine. Kumbe mtoto mdogo. Ndio mjue sasa Zumaidi anatakasa. Amelala kitanda kimoja na mtolea ngozi kijana. Namtolea ile ngozi, naitoa tu ngozi kitandani. Naitoa anashangaa. Jamani, hii imekuwaje? Sijui nini? Imekuwaje wewe na Mungu unasofishwa? Haleluya! Leo ni siku ya furaha tu, au unasema uongo? Leo ni furaha, ni amani, ni amani, ni rehema, vifijo leo. Haleluya! Huyu ni Mungu, lazima tushangilie. Andaeni nyimbo zenu watumishi wa Mungu, mtuimbie hapo. Sema amina, maana mfalme Zumaridi. Haleluya! Huyu ni Mungu, lazima aibiwe. Lazima tumepiga maombi miezi 5. Tumetoa giza katikati ya dunia. Tukahitimisha na sherehe ya ukombozi wa dunia. Kwani tusiimbe leo? Mungu ametutia nguvu, tumefanya maombi. Tumepokea kuanzia mlima wa kwanza mpaka wa 10. Tumepokea madini ya thamani. Na tumeanza kuyaona yanatendeka mpaka feri zinaturudia. Tumeona watu ajali, huyu baba angekufa, lakini maombi ya mlima akamponya. Leo yupo mzima wa afya njema. Kwa hiyo tusicheze, tusiimbe, tusimtukuze. Mimi ndiyo mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini.